Shida nyingine tulizonazo ni baadhi ya wahisani kudanganya. Natoa ahadi kwamba atafanya, lakini anapotea kabisa. Hapa alikuja Diamond Platnumz wakati wa kampeni ya mbunge ya ubunge na urais hapa, akaahidi kwamba angetoa milioni 20 kwa ajili ya kusaidia ujenzi wa zahanati. Bahati mbaya sana hakutoa hizi fedha mpaka leo. Na unajua unapoahidi kwenye jamii inakuwa ni jambo sio zuri. Kama umeshindwa basi toa tamko jingine, kwa sababu alisema mbele ya watu kwamba angeweza kusaidia hizo pesa kwa ajili ya kukamilisha hili. Hatumlazimishi, lakini kama aliahidi atimize. Ada ya mja ni kusema, muungwana ni vitendo. Hapana kuwalaghai watu, watu wazima kama sisi viongozi wa dini, tumekuheshimu, tumekupa nafasi. Tena alikuja na mgombea ubunge wakati ule Baba Levo, lakini bahati mbaya sana hawajatekeleza hayo yote na wala hawaonyeshi dalili hizo. Na baya zaidi, nimeambiwa na wasaidizi wangu kwamba wala hawapokei simu. Sasa kwa kweli ni jambo linatusikitisha sana, lakini sasa ndio changamoto zetu hizi tunaishi nazo, na mi naamini kwamba labda wanaweza wakati mwingine wakarekebisha. Pengine sasa hivi biashara zao haziendi vizuri, kazi zao haziendi vizuri, kwa hiyo wanakuwa wana uzito kidogo. Kwa tunaombea Allah waitilie wepesi kama, lakini wakati mwingine usiahidi kitu ambacho una hakika ya kukitekeleza. Bora useme huna au utoe kidogo ambacho ulicho nacho unaweza. Yule mbunge Baba Levo aliahidi atatoa matofali ya milioni 3, alilipa zote pale pale. Yeye alifanya hiyo kazi, tunamshukuru sana, alifanya kazi hiyo nzuri. Lakini tatizo ni huyu alikuja naye na Diamond Platnumz, nimeambiwa ana shida na yeye ana mambo ya hivyo. Hapa kuna msikiti mwingine, huyu Diamond aliahidi kwamba atawachimbia kisima, alikuja ku repair msikiti hapa. Kuna msikiti ulijengwa ukawa umezubazuba, akajitolea kutengeneza akauripea kidogo na nini, akamwambia nitaletea na kisima. Basi alivyoondoka ndo mpaka leo alituinvolve wote, tulikwenda kushiriki pale, tukadhani labda angefanya jambo la maana, lakini kweli alikuwa anatudanganya. Sasa sio jambo zuri, mimi limenikera kidogo, hatukutarajia kwamba anaweza kufanya hayo.
Okay, kwa hili pengine mmemtafuta pia Baba Levo mtu wake wa karibu kwa ajili ya kumkumbushia hiyo ahadi.
Ametafutwa lakini hana majibu, hawana majibu. Sasa hata wale watu waliowaleta wanasema hawapokei simu zao. Kwa hiyo inaonekana kwamba kuna shida kidogo. Wito wangu tu ni kwamba ukiahidi timiza. Wanasiasa wana tabia ya kudanganya danganya sana, tutafanya hichi, tutatoa hivi, na hawa wasanii porojo nyingi, na sio vizuri. Ukiwaambia mwenzako kwamba leo ni Jumatano, ukumbuke kesho kuwa ni Alhamisi. Usirudie tena kumwambia Jumatano, atakuona kama wewe ni muongo. Na mtu akijua kama ni mdanganyifu, ni muongo, anakudharau, kwa sababu tabia ya uongo ni upungufu wa akili, ni udhaifu wa mtu, unaonyesha kabisa kwamba huyu mtu ana shida kidogo katika mienendo na miamala yake. Kwa hivyo wakati mwingine unapoahidi jambo ukilitimiza linafurahisha kuliko ni kutotimiza. Kama huna basi sina, unasema tu mimi bwana, katika ile uwezo wangu mdogo sio wala, kwa sababu haya mambo ni mambo ya hiari, sio mambo ya lazima kwamba lazima utoe, lazima utoe, hata kidogo. Yule ambaye anajisikia anaweza akatoa, na sisi tunapigana wenyewe huku, kwa sababu unajua miji yetu iko pembeni huku, kupata wale watu ambao ni matajiri wakubwa wenye kusimamia ujenzi wa mambo vizuri kwa shani ngumu. Ni kidogo kidogo wale watu wenyewe wanaanza, wanafanya, wanatengeneza, tunajenga misikiti, tunajenga madarasa, tunajenga vituo vya afya. Kwa sababu hiyo leo tumeanzisha program kubwa ya ujenzi wa msikiti wa mkoa wa Kigoma. Ni program kubwa kidogo, lakini tunasema kwamba watu wenyewe hapa waanze kufanya hiyo.
Alafu misaada ije kwa watu. Tutafurahi tukipata watu watakuja kutusaidia, lakini tuanze wenyewe. Lakini tungependa ambaye ataamua kujiingiza kwenye mambo haya basi awe mwaminifu na atekeleze. Usiahidi kitu ambacho hutaweza.
Sawa.